Oga Obinna tafadhali muoe, mpe mimba, mzalishe. Kama watoto wako wenyewe washakubali na mother figure, mweke hapo akulelee watoto. Dem wa Facebook amelelewa vizuri, background yake ya malezi iko poa, si ndio? Amuoe, asi waste time, opportunities come once and go. So ukipoteza hiyo chance tuko tutapita nayo.
So
So Oga Obinna, what you do now, kamuoe huyo msichana, wacha kupoteza muda wake tafadhali, usimwastie time sana.
Alvo, mapenzi inakutesa bwana. Eh, wase twende mzee soko.
But kusema kweli Dem wa Facebook ako na kila kitu ya kufanya kuwe wife, una get. Sasa Dem wa Facebook ni type ya Oga Obinna, I feel. Mimi kulingana na mimi naweza feel ni type yake. Na Oga Obinna anampenda, ni ile tu maybe hataki kuambia wasee, but Oga Obinna anapenda huyu dem. Na Dem wa Facebook naye ashaonyesha mapenzi, ashaonyesha life, ashaonyesha kila kitu. Ni nani akatae? Hawezi kataa. Dem wa Oga Obinna hata mkienda mechi, mpige yeye mimba, akubali, uoa yeye, eka mzee watoto. Sisi tutakuwa hapa kuwa celebrate mkifanya anniversary ya kila mwaka, tutakuwa hapa tunawa celebrate. Tutashukuru mambo ya God.
What's up, my good people? This is Julie Kajuju and I want to welcome you to all today to our show. Tuko na ndani yetu tuko na 254 Digital News na plus tu kama kawaida tuko na SSTV. Kakawa, remember subscribe, share, like and comment. Juu hiyo ni mambo yenye tunatarajia from you as our viewer. We love you. So tuko na mtu wetu hapa anaitwa Alvo, mnamtambua, si ndio? Mnatambua Alvo Pele. Leo tuko na mambo 1 2 3 1 2 3, lazima tuwachape, lazima mkuwe na ushuhuda pia nyinyi side yenu. Ndio maana nasema lazima ufanye nini hapo kwa comment section, rusha mambo hapo. Alvo, ni aje?
Poa sana, poa sana.
Uko fiti?
Uko fit.
Uko bie?
Labda wewe.
Bado uko single?
Eh, single and searching.
Hajaipata mseni kama ana nyota.
Sina nyota, sina nyota. But itakaa.
Anyway guys, so kuna hii story na Dem wa Facebook na Obinna. Bado let's talk about it more. Last time tuliongelea, so nataka tuguzie kabisa about hii story yao. Wewe una feel Dem wa Facebook na Oga Obinna ni watu wamepatana because destiny brought them together, unaonaje?
Yeah, it's true. Destiny brought them together, ilileta pamoja Oga Obinna na Dem wa Facebook. Reason as why nasema hivyo ni Dem wa Facebook before I meet na Oga Obinna hakuwa anafanya poa in terms of lifestyle na alikuwa tu anajulikana TikTok, yes, but maisha yake haikuwa to that level, una get. So kumeet na Oga Obinna ilikuwa destiny ya kuconnect wase wawili, ikasaidia Dem wa Facebook. Kitu ilimsaidia kwanza, ilimchange life, na get. Sasa hii ona hata vile ana dress, mtoto anaeka nails, anaeka nywele. Unaona wasemanga urembo wa mwanamke ni nywele, una get. So hiyo wakati Dem wa Facebook akimeet na Oga Obinna, before hakuwa anafanyanga hizo vitu, alikuwa tu anakaa kienyeji. But muangalie saa hii. Sasa unampea tick, unaangalia nywele tick, nails tick, eyebrows tick, dressing tick, unaangalia, una get, kiatu tick, kila kitu iko sawa, makeup iko always on point. Njia na njia kumeet na Oga Obinna. So mimi nataka kusema ili ni Mungu alioleta pamoja, I guess, juu huwezi pata time ya ku hate Dem wa Facebook by them. Yeye hukuwa vibes, she's always full of vibes. Yeye udeliver kwa content yake, comedy yake inakuanga ya kuchekesha tu, it's all about fun, una get. So mimi nilifurahi sana. Tukifanya interview the other day wase wakasema ati niko na wivu maybe Oga Obinna kumeet na nani, na Dem wa Facebook. Kwa sababu wanaongea comment section, lakini si hivyo. Mimi sina wivu, mimi niko correct tu kuhusu hiyo ngoma. Kuhusu ngoma yenyewe nilidisagree. Hiyo ngoma walifanya kama comedy, of which iko sawa. But when it comes to hawa watu kupatana na kusaidiana, nimefurahi sana. Even ukiangalia nao tour yao yenye wamekuwa Narok, they are doing amazing good work manze. Wase wasikuwe negative about hiyo media, hizo tour zao venye wanafanya countrywide. Wana deliver. It's all about entertainment, una get. Na hiyo ndio kitu Dem wa Facebook alizaliwa nayo. Hiyo ndio gift Dem wa Facebook ako nayo, una get.
Wewe una feel wana try kufanya nini by the time venye wanafanya this their trip, kama venye wamekuwa Narok? So like, can you just explain to people more about what Dem wa Facebook na Oga Obinna wana try to do?
Okay, what kitu wanajaribu kurudisha back ni wanarudisha kurudisha back enzi za entertainment. Nakumbuka zile enzi za Tusker Fame Project, hizo enzi. Like hizo days ziliisha. So kitu Oga Obinna na Dem wa Facebook wanajaribu kurudisha hizo vibe, like mnaweza trempa the whole country mkisell vibe ya fun. It's all about to have fun. Mkuja wasio have music, wasio have comedy, wasio have content, madansa wa come. Hiyo ndio kitu Imewasaidia sana na hiyo ndio kitu wanafanya. Na napenda pia na congratulate kwa hiyo juu true hiyo si hata nani peke yake atasaidika. Mtapata mtu mwingine atasaidika apart from Dem wa Facebook, una get. Watapata kuna cha talent, watapata kuna cha wasanii, watapata kuna cha maybe comedian mwingine pia ata grow from that hiyo platform. So mimi nawashukuru sana juu inasaidia, una get. It's a positive thing wanafanya. Waendelee hivyo, Oga Obinna has give up na amesaidia udem sana. Kusema ukweli, Oga Obinna amemsaidia. Na kitu najua ni ameacha mark kwa maisha ya Dem wa Facebook. Dem wa Facebook leo hii hata wakiachana na Oga Obinna ame benefit. Do you imagine udem akijulikana akuja kumeet na Oga Obinna, udem kumbuka alikuwa sijui na 5K followers Instagram, I think. Aya, sasa ukiangalia udem Instagram ako verified. Angalia TikTok yake anakaribia mita. I'm sure hata by hii wiki atakuwa amefika mita, sio?
Wameshafika 1 million.
Ameshafika mita, si ndio?
Yeah.
Na ni juu tu hiyo content yake na Oga Obinna imefika level yenyewe. Msa anaweza watch content yao from night and the whole night. Mimi nafika kwa hawana ingia kwa simu naangalia content yao hadi asubuhi, una get? Ni juu ni fun. It's all about fun. Juu umepata na Oga Obinna alikuwa comedian kitambo, Dem wa Facebook ni mkare. So unapata ni vibe ya kitambo na vibe ya saa hii. So zikikuja pamoja inaleta yani vibe nyingine crazy sana na nina appreciate kabisa.
Okay, sasa unajua kuna venye Oga Obinna alisema wasee wache kurusha negative comments kwao kwa sababu wanatry kuharibu something that is being created. Do you feel like hizi nyota mbili they are really shining bright na no one is capable of putting it off?
True, hakuna mtu anaweza put off. Juu one, huwezi jua kama Dem wa Facebook na Oga Obinna wana date ama wa date, una get?
Story na personal life yeah, actually they really told people to leave their personal life alone.
Yeah, we sasa ndio nakwambia. So huwezi jua, kuna watu wana assume, kuna wenye wanajua wana date, kuna wengine wanajua wenyewe ni maybe ni kiki. Of which ni sawa, inaweza kuwa ni kiki, but at the end of the day ni mafans wana consume nini, una get? Chenye mafans wana consume ndo kitu iko more important kuliko hiyo ingine, una get? So wase waache kuwa negative, wase wako tu positive. Mimi niko positive about what they are doing, una get? Mimi niko positive juu Dem wa Facebook wamesaidika on my side. Hata mimi siko positive juu ya Oga Obinna. Oga Obinna mimi nimemjua I think through Jalango, una get? Sasa mimi nimekuja kujua Dem wa Facebook akiwa anafanya as a solo comedian, una get? Akiwa amejibrand as a solo artist. So mimi niko happy juu Dem wa Facebook amesaidika, una get? Like from the dressing, the way I think hata very soon atakuwa na gari. Na ni juu tu ya kupatana na Oga Obinna, atanunulia gari, ana brand yake sahi, hata sasa ukimpigia simu na kwa namba ya Dem wa Facebook.
Yeah, true. Ananunuliwa gari very soon.
Basi nikimpigia simu ashiki. Hapo nyuma nilikuwa nikipiga simu Dem wa Facebook anashika juu hakuwa amefika level ya anajibrand. Sasa ile namba yake sasa alichange. Nikimpigia simu ashikangi. And of which I appreciate, sina wivu na yeye. I appreciate and I'm proud of it. Aendelee asonge to the next level. Nasemanga you clap for others till your time comes. So me I clap for Dem wa Facebook na celebrate yeye sana.
Yeah, true.
Oga Obinna mimi najua Oga Obinna amesha life poa. Hakuna kitu Oga Obinna hajafanya. So Dem wa Facebook ni time yake ya shine, acha shine.
So unasema story na nywele hapa kidogo hata mimi nijaribu.
Unajua kusema ukweli, acha nikwambie. Kusema ukweli, unajua kwa nini hii Nairobi wademu watu sasa husema Wakamba ni warembo? Unajua kwa nini? Si ati Wakamba ni warembo kushinda mtu kama wewe, ama si ati Wakamba ni warembo kushinda hata demu wa Facebook.
Oh, niambie vizuri kwanza.
Sikia, si ati Wakamba ni warembo kushinda hizi tribe zingine. Ni juu ya nini? High maintenance ya nywele. Salon mingi tao ni za Wakamba na urembo wa mwanamke ni nywele. So unaona salon mingi za kwanga zimejaa Wakamba na urembo wa mwanamke ni nywele.
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
So nywele inakuanga thick. Sasa hiyo ndio kitu nimefurahi sana kwa Dem wa Facebook, ameanza ku maintain nywele, yani anaweka zile wig. Na sometimes lazima uweke wig pia, unaweza maintain tu nywele yako iko poa, una get. Hakunanga feeling poa kama mwanamume kutouch nywele iko very neat, highly maintained. Hiyo ndio kitu poa. Sasa hata
Sasa wewe tuseme situation yako ndio hujapata mwenye dem ako na nywele highly maintained. Umepata watu wameparara kichwa, si ndio?
unajua but turn off kubwa sana ya mwanaume ni nywele, kama hujaijua.
Ah, uongo, uongo.
Sasa waweza kuwa sikia, waweza kuwa
Ah. Guys, do you agree with that? Guys, do you agree with that? Ati turn off mingi sana ya wanaume ni nywele. Guys, tell me. Watu wanang'ang'ana kuangalia nyash nyash, wewe unasema nywele.
sikudanga, unajua unaweza angalia nyash lakini pia the upside one is not giving. Una get?
Come on. Hata nishuke nywele, nishuke nywele. Bado kuna watu wengine wanashukanga hizi ma style za kwa African style, but at the end of the day, they still don't come out from the closet here like they want to date again.
No, but for me what I feel, no, I feel the truth ni the beauty of a woman, the beauty of a woman.
Ah, wewe. Ah, Alvo, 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 Alvo. Alvo, umeamua kutuingilia Alvo.
Sikia. That's why Oga Obinna akipita Dem wa Facebook alimwambia aje? Alimwambia nywele yako ikuwe Neat, makeup iko on point. Sasa unaangalia siku hizi Dem wa Facebook nywele yake daily, nywele yake ana changing. I think ni weekly ana change nywele kama ni wig and whatever.
Ah.
Before Dem wa Facebook angefanya hivyo, juu alikuwa anajua tu maybe alikuwa ashajikubali ni kienyeji. Oga Obinna akamwambia aje, huwezi tembea na mimi na wewe ni kienyeji, lazima nywele yake ikuwe neat, wigs zikuwe sawa, eyebrows zinyolewe, si eyebrows zikuwe bushy kama zako.
Oh. So tuseme okay, guy.
Eh, kabisa. Unaona?
Guy, hauniambii vizuri.
Sasa ukiangalia, sikia, hata ukiangalia Dem wa Facebook sasa hivi eyebrows zake.
Alikuwa toka kwa interview yangu, toka kwa interview yangu.
Usikie. Sasa ukiangalia demu,
Toka kwa interview yangu. Guys, I can't tolerate that. Toka kwa interview yangu.
sikudanganya. Ah, si ni ukweli by the way.
Out of my interview.
When you improve,
You can't tell me my eyebrows are bushy and you're in my interview.
you compare yourself with Dem wa Facebook right now.
Oh God. Guy.
Just compare yourself with her.
Tulikuwa
She's a queen. She's now a queen, my friend. Dem wa Facebook, well done.
So, mi ni queen wa wenyewe, mi ni queen wa wenyewe.
Congrats. She's a queen. Her eyebrows very well.
Si lazima nikuwe queen wa world.
Dem wa Facebook ako on point. Hata mimi naweza muoa sasa.
Director nafukuzwa huko kwa interview yangu, hatuwezi endelea hivi.
Naweza muoa sasa at this point.
Haya, talking of beauty, ni kitu gani yenye ex wako ashai kufanyia yenye una regret?
Ah, ex wangu. Mase,
Acha tusikie juu hata wewe mwenyewe uko single na unaniambia hapa bushy eyebrows.
no, unasikia kitu yenye ex wangu ashainifanyia nika regret kwa maisha yangu. Nilimwandikia ngoma. Na get. Nilimwandikia ngoma, I went to an extent ya kuhire msanii mkubwa, nimweke kwa hiyo ngoma at least imuentertain. Unajua huyu dem ni nani? Unamjua kweli? Ni public figure sasa, anaitwa Karewahu. Una get? Huyu dem nilimjua, unaweza taka kujua tulimjua. Huyu dem nilimjua alikuwa anamtengenezanga nails. I used to make her nails back in the days. That's ilikuwa last year na before aomoke anyway. So nilikuwa nimemcrushia. Ni demu wake ukimuona ako na kila kitu. She is beautiful, well done. Unaona? So mi yeah, sasa una get.
So tuseme you've got eyes.
Mimi nikawa nimemkatia nini, akaniambia nifanye kitu inaweza nifurahisha. So mimi nikajua huyu dem anapenda music, kama niandike ngoma nimfurahishe. So nikaandika ngoma, yes. But hii ngoma iko na ladha fulani. Nikasema acha nitafute msanii mkubwa at least mfix hii ngoma nitabamba huyu dem. Nikatafuta Kushman. Kama unamjua Kushman ule wanawacha pombe till further notice. Nikatafuta Kushman nikamweka kwa hii ngoma. So hii ngoma inaitwa Tulia Nikupange. Maget. Naimbanga ati tulia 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 nikupange, mpoa wangu tulia nikupange, unataka penzi tulia nikupange, maisha safari tulia tuyapange, ah, basi furahia tingika tingika tingika, ah, ah, tingisha tingisha tingisha. Ah. Sasa hiyo ngoma nikawa nimeandikia juu ya huyu dem. Kushman akakuja akaweka verse. Baadaye sasa ikakuwa tu dropping ngoma. Kwenda kwa studio nikajaribu kurekodi Magix Enga. Magix Enga akanicharge 10K. Nikampea Magix Enga kwa kufanya kazi fit hiyo time juu alikuwa bibi yake alikuwa anataka kuzaa, una get. So ikabidi nimepeleka hiyo ngoma kwa nani? Kwa Soundcraft. Soundcraft tena akanicharge do afresh. So nikatumia almost 30K juu tu ya kufanya nini? Ya kuimpress huyu dem. Kumbuka bado sijalipa Kushman. Kushman ni msanii mkubwa. Lazima ningemlipa ndo a show up kwa hiyo ngoma. Nikamlipa bado na aka show up kwa hiyo ngoma, unakitaka nika verse. Like imagine nitumia almost 50K kuja kutolea msupa ngoma, una get. Hata unaweza kama wanafanya wadanganya, waingie YouTube watafute hiyo ngoma inaitwa Tulia Nikupange by Alvo Pele featuring Kushman. Muangalie, usikize hiyo ngoma uone. Like hiyo song ilikuwa special dedication to her. Hata hapo chini kwa description kwa nimeandikwa special dedication to Karewahu.
So kidogo ulikuwa gentleman mbaya sana.
Imagine I went to an extent ya kuandikia huyu dem ngoma at least mbambe. Nikamtumia ngoma after iko well done, iko kwa finished. Nikamtumia. Akasikiza ngoma akaniambia ngoma iko sawa. Nikajua maybe dem amebambika. Usikie alifanya aje? Ilienda tu hivyo baadaye akanianza kunipeleka hivi napiga simu zangu ashiki nini hata kawa kuja kutengeneza nails nini. Na hivyo ndo alienda. Manze imagine hata ikanitoa roho ya kufanya hiyo video, sijaifanya hiyo video hadi mpaka wa leo, una get. So iliniuma sana imagine. Imagine I spend over 50K kutaka tu kufurahisha msichana.
So hiyo ndio kitu ex wako alikufanyia.
Iliniuma sana juu hizo dollars ningesaidia hata maybe ningejisaidia mimi mwenyewe na life yangu ama ningefanya kitu kingine. So unajua unacheka na ni kitu serious.
Ah, women.
Hiyo kitu iliniuma.
Mkimpata Mungu heartbreak bado.
Iliniuma sana Karewahu mazee penye huko. Jua iliniuma sana. Jua sasa anajifanya anijui juu ako na jina kubwa. Anajifanya anijui na nimemtengeneza nails mara kadhaa.
Na nimemkatia mara kadhaa. Sasa anajifanya anijui, but
So alikuwa demu yako ama mlikuwa mnakatiana tu?
si tulikuwa hiyo process ya kujuana, talking stage, una get?
Sasa hata kwa mtu wako na unataka kumtolea ngoma.
But
Ah, wewe hapo ulikuwa na simp.
so usikie, si lazima usimp bana, at least kwa something that is worth it lazima utasimp, una get? So nilisimp nikijua huyu dem ataingia box yangu manze.
Atakukubali. Sasa alijua ukimtolea ngoma duweke Kushman hapo hivyo kidogo ngoma ina trend asha.
Imagine. Nikajua jua anapenda Kushman. Huyu dem kwanza anapenda Kushman sana. Sasa nikaweka Kushman kwa hiyo ngoma. Alafu Karewa huu bana anafanya mpaka nimespend hizo do zote na hiyo ngoma hiyo. Hata hiyo ngoma iko inadusha hizo do manze. Mafans manze, niliboeka sana, una get. Usinicheke sana. Lakini sasa hii niko tu sawa. Niko tu sawa. Karewa huu penye yako. Tutapatana tu. Tutapatana tu. Usicheke.
Najua mbona nacheka. Ati ulikuwa crush ukataka kumtolea ngoma.
Niambie. Si nilimtolea, si wewe ingia hapo YouTube tafuta.
Man, don't do that mistake again. Don't ever do that mistake again.
Ingia pale YouTube.
Hiyo ni kusimp. Hiyo, ngoja.
Okay, sikatai.
Hiyo simp yako bana imeenda high school.
Nilikuwa na simu. Nilikuwa na simu. Unajua watu waandika ngoma juu ya heartbreak. Unaget? Mtu amekuwa heartbroken na ameacha na anaandika ngoma.
Wewe ukaandika ngoma juu unataka kuprove mtu karibu.
Mimi nikaandika ngoma nikadedicate ya huyu dem manze, nikadedicate ya huyu dem manze.
Oi.
Na alikuwa, imagine hata sasa tungekuwa tuchapa na mtoto wa kwanza. Karewa huu. Karewa huu alifanya nikaandika ngoma ya mpoa tulia nikupange. Nikaita hadi Kushman.
Hadi ukalipa celeb.
Nikalipa Kushman. Akuja yake verse kwa ngoma yangu, afu Karewa huu anafanya hiyo ngoma baadaye kwa YouTube unaweza tafuta tu Mpoa, unaweza tafuta Mpoa tulia nikupange by Alvo Pele featuring Kushman. Usikie hiyo ngoma tu. Ingia tu TikTok hapa YouTube utafuta usikie hiyo ngoma. Manze imagine niliandika huyo dem hiyo ngoma afu akanifanyia hivyo.
Women.
But sasa nikaona
Hey, madam, tunafanyia watu mambo huku nje.
lakini sasa hii I feel niko na kuna mwenye na crushia bado lakini nitampata.
Tena unataka kumuundia ngoma.
Ah, huyo sitamuundia ngoma.
Unamcrush umuundie ngoma akuje tena akuache tena ukuje.
Huyo sitamuundia ngoma. Huyo naye ako kwa media sana na anajua atanisaidia.
Uko sure?
Eh, si unamjua?
Si hata si unajua hata ni nani? Hebu tuambie ukweli.
Ah, si una hata Claudia na Isabwa. Huyo ndo namtaka sasa.
Wa Claudia, don't do injustice for this guy.
Claudia si unaona anaelewa mambo ya music eh. Anajua atanisupport. Claudia, nitakupea moyo wangu na usiivunje.
Niko na swali. Juzi juzi pale tulikuona ulinyorosha demu wa Facebook vibaya sana. And hatujui pale social media watu walireceive hiyo kitu negative sana. Sijui kama umekuja ku apologize kwa hiyo story ama bado imebaki hivyo. Ulisema ati haezi olewa na Obinna, like amechoma sana.
Okay, unajua si ati niliongea kwa ubaya but niliongea ukweli. Una get? Oga Obinna hakuna kitu hajafanya. Una get? Oga Obinna ako na baby mama kama watano. Una get? Oga Obinna anapenda nyash. Oga Obinna anapenda tuseme aje, like anapenda mademu mwenyewe, sijui wako class gani. But demu wa Facebook si demu mwenyewe, ni demu wa Facebook ni wife material, una get? Yeye anataka msee mwenyewe hajazaa na mtu, demu wa Facebook si hajazaa na msee. So anataka mtu mwenyewe wataanza from scratch wa grow wa make familia, una get? So mimi si ati nilikuwa ubaya, me I'm proud of her, I'm her fan, I'm proud of Dem wa Facebook venye ameachieve in terms of comedy, in terms of content creator, I'm proud of her. But hapo kwa mambo ya relationship na Oga Obinna asijaribu, it's a no for me because atakuwa na waste your time.
So umesema I will apologize, you don't take back your words.
Hapo siwezi apologize because mbona ni alama mtoto wetu, sio nikamluya ketu. Mbona ni alama mtoto wetu move from frying pan to fire?
Aanze 4-0.
Sasa siwezi kubali another 4-0 aje. At least hata ingekuwa 2-2 inge make sense. Siwezi kubali aanze.
But hatuoni kama Obinna anamjaribu kumsaidia, like hiyo progress yenye amemtoa kwa street pale akiwa na kina Kimbi Kimbi mpaka mahali amemfikisha hapa, huoni ni progress yote amemfanyia?
Okay, actually amefanya progress. I know and I appreciate it by the way. Kama kitu ni mzuri ni mzuri. That's why nimesema na appreciate kitu Oga Obinna amemfanyia. Amemsaidia dem ako verified Instagram. Kitu yenye wasanii wengi wameshindwa. Hadi Mejja Okonko mmoja ana blue tick kwa Instagram. Dem wa Facebook amekuja tu juzi, so huyu amepata verified na IG juu ya nani? Juu ya Oga Obinna. Na appreciate kitu Oga Obinna amemfanyia.
Wewe what of if nilikuuliza tu swali moja. What of if demu wa Facebook ndo type ya Oga Obinna?
Unajua
Wacha usi nini hivi? Maybe hii ndo maybe venye amekaa na yeye hiyo kumsaidia, ameona ni dem poa, maybe ni dem anataka. Juu dem wa Facebook at the end of the day, even without Oga Obinna alionyesha ako na bidii.
Acha nikwambie.
So what of if, jibu tu hii swali. What of if dem wa Facebook ndo the type that Oga Obinna has been looking for? Maybe this manyash nyash thing ni ile Oga Obinna kujibamba tu na macho. What of if yeye ndo exact type yake?
Uko na nini ya kusema about that?
Itakuwa poa, itakuwa ni mpango ya Mungu. Unajua kazi ya Mungu hainanga makosa. Na kama Oga Dem wa Facebook na ni ndo ile type ya Oga Obinna, itakuwa ni mambo ya God. Una get, itakuwa God's plan na tutashukuru. Na Oga Obinna asipoteze hiyo chance. Ude mwangali mdogo, ude hajakuwa exposed, hajatumiwa vibaya. Oga Obinna tafadhali muoe, mpe mimba, mzalishe. Kama watoto wako wenyewe washakubali huyo ndo mother figure, mweke hapo akulelee watoto. Dem wa Facebook amelelewa vizuri, background yake ya malezi iko poa, si ndio? Amuoe, asi waste time, opportunities come once and go. So ukipoteza hiyo chance tuko tutapita nayo.
So
So Oga Obinna, what you do now, kamuoe huyo msichana, wacha kupoteza muda wake tafadhali, usimwastie time sana.
Alvo, mapenzi inakutesa bwana. Wase twende mzee soko.
But kusema kweli Dem wa Facebook ako na kila kitu ya kufanya kuwe wife, una get. Sasa Dem wa Facebook ni type ya Oga Obinna, I feel. Mimi kulingana na mimi naweza feel ni type yake. Na Oga Obinna anampenda, ni ile tu maybe hataki kuambia wasee, but Oga Obinna anapenda huyu dem. Na Dem wa Facebook naye ashaonyesha mapenzi, ashaonyesha life, ashaonyesha kila kitu. Ni nani akatae? Haezi kataa. Dem wa Oga Obinna hata mkienda mechi, mpige yeye mimba, akubali uoa yeye, eka mzee watoto. Sisi tutakuwa hapa kuwa celebrate mkifanya anniversary ya kila mwaka, tutakuwa hapa tunawa celebrate, tutashukuru mambo ya God.
Okay, niko na swali nyingine pia. Tumeona we ni msanii na ni msanii wa humu nchini na tumeona kwamba wasanii wengi wamejaribu sana kukuja kwa pamoja lakini imeshindikana. Lakini tunaona hapo jana Dem wa Facebook na Oga Obinna waliweza kwenda kuperform kule Narok na ilivutia watu wengi sana, mafans wakakuja wakawapenda, tukaona akina Eric Omondi. So we kama msanii unaweza recommend aje about ile show ya hapo jana, juu tuliona watu walijitokeza kwa wingi sana?
Mi nafurahia kama msanii, nafurahia juu hiyo ni tick kwa Oga Obinna, especially pale alipea mafans 20K. Ilinifurahisha sana juu mazao una appreciate kitu mafans wako wamekuwa wakikufanyia. Mafans kwenda kwa YouTube channel yako kuview, kupost content zako kila mahali, kuziduet TikTok ni kitu poa sana. Alifanya kitu poa sana na akagift mafans. Na hivyo ndio wasanii wakubwa wanafaa wafanye. Sasa pia sisi tukifika hiyo level yenye kina Oga Obinna wamefanya, tukifika level yenye wasee wanatutambua tunafanya ma countrywide tours, tutakuwa tuna give back to the society. So kitu Dem wa Facebook na Oga Obinna wanafanya like it's giving back to the society. So na appreciate sana, na ni juu wanafanya hivyo ni juu ya Dem wa Facebook amekuja na effort yake na Oga Obinna zime make sense. That's why wana give back to the society juu ameona matunda, at least content yao imezaa matunda, una get. So ina make sense ku give back to the society. Waendelee kufanya hivyo. Wasanii wengine pia tutakuwa motivated kufanya hivyo, tuta go around the country na tutakuwa tuna give back kwa society. So ilikuwa kitu poa na tunashukuru.
Okay, na pia tukibaki tu pale kwa Oga Obinna na Dem wa Facebook, tunaona kwamba Oga Obinna ni mtu ambaye anapenda nyash kubwa sana. La wewe kama tuseme umesema wewe unatoka kwa kina Dem wa Facebook kule mtaani, maybe unaweza advise vipi Oga Obinna kuhusiana na mambo ya kupenda manyashi na yuko na baby mama wake hapa ama mpenzi wake Dem wa Facebook pale?
Ngoja, ngoja before hiyo swali jibiwe. So hata mimi naweza enda kwa Oga Obinna. Imetosha ama bado niongeze?
Unajua mimi kitu moja naambianga watu ni nyash si kila kitu. Demu anaweza kuwa na nyash.
Surely, surely.
Sikia, demu anaweza kuwa na nyash na ana akili. So mimi Dem wa Facebook ana nyash lakini ako na akili.
Dem wa Facebook nyashi imeweza kugrow bana.
Imeanza kugrow, imeanza kugrow, yes, but si ati ni ile ya ku create attention bure, ni nyash tu ina make sense.
Mluya hawezi nono ukose nyashi.
So Oga Obinna anafaa angalie the character in Dem wa Facebook. Huyo dem ako na character poa, au hiyo tushampea tick. Ni dem ako discipline, tushampea tick. Ni dem ana work hard, ni dem anajituma. Kuna time Dem wa Facebook alisema ata force hadi vitu zi work out. Na indeed zimekuja ku work out, sio? So inamaanisha aje? Inamaanisha huyo ni bibi mwenye akikaa kwa ndoa anasema hii ndoa ita work, ita work. So Oga Obinna acha na mambo mob. Huyo ndo bibi amepata. Na God's time is the best. God's time ni sahi Oga Obinna, please. Oh, watu mza tutafurahi mko pamoja. So kamuoe bana.
Alivyo unajaribu kusema nini? Watu wa nyashi tufanye nini?
Wenye watu wa nyash kate wako sawa, yes, but petite pia wako tu sawa. Oga Obinna amependa huyo dem. Una get?
Okay, tukija kwa ngoma ya Oga Obinna ambayo namposti, tuliona kuna video ambayo ulidrop pale ukisema kwamba unamkashifu hajui kuimba, lakini tumeona hiyo ngoma imefanya vizuri sana na within 12 days imefika 1 million.
Imeenda big.
So wewe kama msanii na leo naona umesupport hiyo ndoa ya Baby na Oga Obinna, maybe wewe according to you, kulingana na hiyo video venye imeperform vizuri sana, maybe kushinda sana wasanii wa hapa Kenya na hata kule Tanzania wapi, so unaweza comment vipi kuhusiana na hiyo ngoma venye ina perform vizuri?
Kitu naweza sema ni ngoma iko poa.
The beat iko sawa, ameimba poa. Mimi nilikuwa tu against the idea ya kusema maybe kuifanya kama comedy juu ni ngoma ya mapenzi. But iko poa, ngoma imetrend nakubali. Si hiyo nayo si nilimcorrect tu, hakuna kitu hainaga makosa. Wasanii hata Diamond huwa watu mcorrect. Nilicorrect tu nilifeel alifanya kama comedy, but kusema kweli ngoma iko sawa. Kusema kweli hata ukisikia ngoma, the video wameiko on tick, the beat iko sawa. Na Dem wa Facebook wali show up kwa hiyo ngoma na ika make sense kabisa. Na ikubali juu kwa maana ngoma kufanya vizuri kwa number 1 on trending Kenya, lazima wasio kwa wameipenda, si ndio? So hiyo ni kitu Oga Obinna amefanya. Mimi kama msanii sijaitoa ngoma ikakuwa trending number 1. So na appreciate Oga Obinna amefanya kitu yenye wasanii wengi wameshindwa kufanya. Iko sawa, ngoma iko sawa, endelea hivyo. Kama kuna zingine aendelee kuzitoa na azitoe. Na akaendelee kuimba Dem wa Facebook, aendelee kumwimbia mapenzi, amuonyeshe mapenzi, aendelee kumuonyesha na amuonyeshe na amuonyeshe.
Okay, tukija kwa bado kwa Dem wa Facebook na Oga Obinna, tuliona kwamba wakielekea kule Narok kuna mafans walikuwa wanamshangilia na waliweza kukaribishwa kule Narok ni kama Raila ameweza kutua pale. Wewe kwa mtazamo wako kama msanii pia unaweza zungumzia vipi hiyo juu watu wengi walijitokeza wakakuja wakamlaki kwa shangwe nini, na Dem wa Facebook aliweza kutokelezea juu ya gari ni kama mheshimiwa, yani Oga Obinna ameweza kumweka kama the queen. So unaweza zungumzia vipi hapo kama wewe msanii wa Kenya ambaye pia unajaribu kukuja hapo?
Naweza sema ni kila kitu na time yake, sio? So bidii ya Oga Obinna Dem wa Facebook iko at the peak, una get? That's why mafans wanawa receive hivyo na wanatumia hiyo chance vizuri. That's why wana give back to the society kwa kureward mafans, una get? So mimi nilifurahi sana. Ina show nini? Inaonyesha ya kwamba wewe kama msanii lazima ukuwe na fan base. Hiyo inaonyesha kwamba uko na fan base kila mahali. Unajua tumeshazoea wasanii wengi wako na fan base Nairobi peke yake, Kisumu, Mombasa, sio? Ama na Nakuru pia. But imagine of all the places wakaenda Narok na wakafanya kitu yenye mafans wengi hawajafanya, kitu yenye kina Willy Paul, kina Otile, kina Khaligraph hawajafanya vitu kama hizo, sio? But imagine Dem wa Facebook na Oga Obinna wameenda huko, watu wakawakaribisha. Dem wa Facebook akasimama juu ya gari kama mbunge. Ile inanifurahisha sana, inamaanishaje? Like hiyo ni lesson ya kusoma pale ni watu wasi give up, na get. Vile Dem wa Facebook alisema ata force mpaka iwork. Ime work out manze. I think so she is living now the time of her life ni ndo sahi ya Dem wa Facebook kuenjoy. Because my fans ku show up kukukaribisha hivyo, wanapenda content yako. Huwezi kuwa unaimba kama Stevo Simple Boy, mafans wakupende, na mafans wanakupenda juu wanapenda content yako, kama wewe ni comedian, kama wewe ni msanii. So effort zao watu wawili zinazaa matunda kusema kweli. Ndio mwene Narok kumfanyia kitu kwa Wamasai hata kunanga watu wengi. Na imagine wase wale turn up. So inamaanisha effort zao zinabea matunda, zinabea fruits, ndio? So tunawa appreciate sana na God our bless.
Okay. Na pia tukija kwa swala tu bado pale, tunaona wasanii hapa nchini maybe hawaelewani, na maybe tunaona Oga Obinna ni ako different kidogo na wale wasanii. Maybe kuna msanii yoyote unaweza fananisha na Oga Obinna ambaye yuko na roho mzuri na anakaribisha watu ambao wako na talent bado waende wajiunge na yeye? Maybe kuna msanii mwingine yoyote ako kama Oga Obinna humu nchini maybe kwa mtazamo wako wewe?
Sidhani, okay, wanaweza kuwa wako, sikatai, but so far ni Oga Obinna na ameonyesha mfano mzuri. Juu kuna wakati Otile alisign na huyu msanii anaitwanga nani? Kuna alisign Lexil. Lakini hakumsaidia, baadaye akamtema akasema hana pesa za kumsaidia. Lakini imagine Oga Obinna amekaa na Dem wa Facebook with all his resources kuamua kumsaidia, kuamua kumlea. Inamaanishaje? Inamaanisha wasanii wa Kenya pia wanafaa kuwe na ile moyo wa kusaidia. Unaweza pata yes mtu hajafika at the peak but anakuwa nayo kujituma. So Oga Obinna alijitolea kusaidia Dem wa Facebook juu Dem wa Facebook anajituma, ako na bidii na kazi yake inaonekana. Sasa kama kumsaidia. So naambia wasanii wengine waache kuwa na wivu. Shida ya wasanii wengi kama sasa kina Willy Paul. Willy Paul alijaribu kusaidia wasanii kadhaa na akashindwa juu ako na ile like atake msaa kuwa on top, anataka ikuwe ni yeye peke yake. Una get? Hiyo ndio shida ya wasanii wengi wako nayo. Same to Baha, same to nani Otile, same to Khaligraph. Say hawataki kusaidia. That's why in Kenya hatuna hata record label za maana. Si kama Tanzania wasanii wanasaidiana. Tanzania kuna kama Diamond ako na Wasafi, Harmonize ako na Konde Gang, Rayvanny ako na Next Level. Hapa Kenya record label ziko lakini za wao peke yao, unaelewa? So kitu Oga Obinna amefanya ni anajaribu kuonyesha wasanii like si lazima uweke msanii akuwe na talent sana ndo umsaidie. Msanii anaweza kuwa ako na bidii, ako na bidii, ako na vibe, anajituma na unaamua kumsaidia, sio? Sio ndio kitu nani amefanya? Hiyo ndio kitu Oga Obinna amefanya na mafans wamekubali na mafans tuna celebrate the two of them.
Don't you think like acha tuongele hii point unasema big artist wanashindwa kusupport this small artist kwa sababu hataki kukua on the top? Don't you think unaisema it the wrong way? What of if ni wale young artist ndio hawaonyeshi bidii? Juu honestly speaking, even if I become, let's say, so like nikuwe famous right now and someone wants me to inspire her to afike penye niko, I'll want her to do better, si ndio? Or him. But kama sitaona anafanya bidii, nitachoka. I won't have, unajua kuna ile kitu yenye venye tunaweza kuambia, venye unaweza taka tukuje interview, bidii yako ninafanya tunakuja tunachapa hii interview kwa sababu unatuonyesha uko na bidii. Don't you think like sometimes si hata the big artist, sometimes it's the young artist, the upcoming artist?
Naweza pinga point yako juu ukiangalia for example Vinny Flava. Vinny Flava si alikuwa sainiwa na EMB Records. What happened? So walikosana. Vinny Flava after kutoka EMB Records amekuja kutoa ngoma almost 10 akiwa solo artist.
But the same EMB record imetoa David Wonder, the same EMB record imekuwa na Mr. Seed, and they are still going because ya bidii yao or what?
Una get, sikatai, kuna kwanga ile wanataka kusaidia, yes, but ukiangalia deep down mtu anataka kukutumia, una get? Like hata mtu akitoka kwa hiyo record label haizi prosper. Tangu David Wonder atoke record label ya Baha hajai prosper. Juu kwa nini? Hakumsaidia na moyo mmoja, alikuwa amsaidia na benefit, una get? So hiyo ndio shida ya wasanii wa Kenya wako nayo, una get? Na hiyo ndio kitu nashukuru sana Oga Obinna amefanya. At least hata leo hii akiacha na Dem wa Facebook, at least Dem wa Facebook atakuwa amelearn, atakuwa anajua yenyewe Oga Obinna aliniacha step fulani, acha niendelee kugrow.
Takuwa ameelewa.
Atakuwa amem encourage na anajua haitakuwa tumeachana like itakuwa ile ya kuendelea kusaidiana, una get? Shida ya wasanii wa Kenya, mkikata kuwa pamoja, anaweza hata kuzima nyota yako kabisa, una get? Na hiyo ndio haifai ikuwe hivyo kabisa. Nafaa mko pamoja, mnasaidiana, nyota zinang'aa wote. Hivyo ndo Dem wa Facebook na Oga Obinna nyota zao zinang'aa zote pamoja.
Artist, do you support that? Please, rusha hapo comment yako kama una support hii story.
Okay, my last question. Tunaona kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook, the moment tu ngoma yao inazidi kusonga, maybe venye ilifika 500,000 walijitokeza wakashukuru mafans, venye imefika 1 million wamekuja wakashukuru mafans. Na inakuwaje the moment hata ngoma zao zihit, hakuna time tunaona msanii anakuja ana appreciate mafans, na unajua mafans siku zote wanawasupport. So unaweza zungumzia vipi maybe wasanii tu wako na viburi na itakuwaje, wewe unaweza judge vipi Oga Obinna na Dem wa Facebook juu kila time wanakuja kwa mafans wanawashukuru jo ile support wanapewa? So wasanii wako na shida gani maybe hawarudishi mikono kwa society maybe wenye wana support?
Wasanii wa Kenya wako tu na viburi, like they will never appreciate wengi wao. Though kuna wale wa appreciate, sikatai, but wachache sana. Wachache sana na wewe ushukuru mafans, wanasema mafans asante. So kitu Oga Obinna na Dem wa Facebook wanafanya ni like they wanaonyesha love kwa mafans. Wanaonyesha love, nyinyi ndio mmefanya tukafika level tuko. So hiyo hata ina encourage msanii, ina encourage mafans kwenda kwa hiyo YouTube kuna views mingi, lakini mafans wako ndio wame view na waka view na wakajua, unawashukuru, unawa appreciate, at least wanakuinua. So hiyo ndio kitu mafans wengi hawafanyi. Hiyo ndio kitu mtu kama Otile afanye. Mtu Otile anatoa ngoma na ananyamaza. Nani atajua hata umetoa ngoma? Una get? Willy Paul the same thing, anatoa ngoma anasema ngoma yangu is the best song in the country. Na hata sasa hajashukuru mafans, hajashukuru madansa wamedance kwa ngoma yake. Maybe amefanya msanii na collab mwingine. Huyo msanii mwingine hata hawezi mshukuru bado. Una hizo viburi ndo zinakosa wasanii wao, hao wasanii wakubwa. Sasa unaona kuna downfall ya wasanii wakubwa, Baha, Willy Paul, Otile wako na downfall kubwa right now juu ya kiburi. Una get? Hawataki ku appreciate the little mafans wanawapea, una get? Like ngoma haiwezi boom tu from nowhere. That's one thing I normally tell my fans. Lazima ikuje na ikuwe na time na progress ikue. So mafans nani Dem wa Facebook na Oga Obinna wana appreciate mafans juu at least mafans ndo wanawainua na mafans ndo wamewakubali. Ndio once mafans wamekukubali, lazima uta appreciate, sio? So hao wana appreciate na wanajua watawahitaji tena mafans juu ya content na juu ya hizo views. When you still need us, lazima ukuje tu utushukuru. Hiyo ndio kitu wanafanya na nawapea tick sana, waendelee ku appreciate, waendelee ku give back to the society.
Okay. Kijana hapa Omusani, mimi muita Omusani, eh? Omusani anajua hii mambo, anaijua. Yani see, I don't need to ask. Lazima atuchapie venye ilivyo. Sasa acha tuingie kwa the big five SSTV questions.
Yeah.
Uko ready?
Niko ready, niko ready.
Nimalize show? Utakata hapo. Niambie action. So this is it, guys. As always, don't forget to comment, share and also like. To follow pale YouTube, to follow pale TikTok, to follow pale IG. Kwa platform yetu ni SSTV Kenya.
Kuna SSTV zote, platform zote SSTV Kenya, alafu tuko na, sorry, tuko na 254 Digital News pia kwa platform zote ya YouTube, TikTok, Instagram. Piga hapo, ingia hapo, fanya zile mambo yenu nye mnafanyanga, si ndio? As always, I've been your all-time presenter Julie Kajuju, and I want to welcome you back.